Dozen Selection.
Masanja, mambo vipi?
Kama kawaida fresh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina amina. Mnaendeleaje jamani?
Tuendelee vizuri.
Bwana shwari?
Shwari kabisa.
Okay.
Okay, tamasha hili limeandaliwa na serikali kama ambavyo inajulikana.
Niambie mwana.
Natamani sio komenti yako kuhusiana na tamasha hili, maandalizi na kule.
Kwanza mimi nimebarikiwa tu na kuona tamasha limeandaliwa na serikali. Na my wish is kuona serikali inaandaa mavitu mengi zaidi ya tofauti tofauti ili watu waanze kujifunza vitu tofauti. Kama ambavyo unaona leo wasanii wa muziki wa Injili, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa ngoma, wasanii sijui wa nini, wa nini, wa nini, wote wako kwenye jukwaa moja. Nafikiri mwanzo huu mzuri. Yeah.
Okay. Sasa mimi nataka nifahamu bwana Masanja ni mtangazaji. Haikuwa na ugumu sana kuanza kuwa mtangazaji sasa hivi kwa sababu mwanzo alikuwa anafanya kama kutangaza kupitia comedy. Ilikuwa sio ngumu sana mara ya kwanza kupewa taarifa hizi.
No, kwanza watu wanapaswa kuelewa kwamba ukiniona natangaza sio tu kwa sababu nimejisikia kutangaza. Mimi nina diploma ya radio and TV broadcasting, lakini wakati huo wote toka nimepata kumaliza hiyo elimu sijawahi kuitumia. Kwa hiyo sijawahi kuitumia kwa sababu ya majukumu ambayo mengi nimekuwa nayo. Kwa hiyo nikitangaza sio jambo jipya wala sio la kusema nitaweza au siwezi, najisikia au sijisikii, ni kiasi cha kuingia kazini kwa sababu naijua in out. Yeah.
Sasa Masanja Comedy iko muda wote mpaka misibani. Kwa nini anafanya mpaka misibani? Unahitaji nini mpaka misibani kule comedy zako?
Kwanza sijui kama huwa nafanya comedy msibani, labda wanaoniona wanaona kama comedy, lakini mimi pale nime serious mpaka mwisho. Yaani pale ndio serious hadi mwisho. Sijui kwa nini mtu anaweza aone kama nafanya comedy, kwa sababu kama maandiko sina nukuu yale yale maandiko. Umeelewa? Unasoma andiko lile lile. Sijui yake kwa nini mtu anaona kama unafanya comedy wakati umesoma andiko ambalo hata mchungaji wao ndio analosomaga.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka nifahamu pia kwenye muziki, unafanya muziki pia wa Injili. Faida unaipata wapi?
Sijui, mimi sijawahi kufanya mziki kama biashara ili nipate faida. Mimi nafanya mziki kama huduma. Ndio maana unaniona tangu umenijua mpaka leo, album ambayo umeisikia ya Masanja inaitwa Hakuna Jipya, moja tu ya audio na video, na sijawahi kufanya nyingine zaidi ya miaka 5-6 nyuma toka nimeitoa hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa nikisema sifanyi mziki ili nipate faida, nafanya tu kama huduma, na kwa sababu bado album ile inahudumia watu. Hivyo tu.
Sawa. Umewahi kukutana na comment ya watu wanahitaji huduma tena ya original comedy?
Hey, wengi tu.
Okay. Una wasikilizaji sasa comment zao unazifanyia kazi gani?
No, issue ni waweke hela mezani. Yaani kama watu wanataka the comedy irudi, waweke hela mezani kwa sababu wana wote wako. Unajua sisi kama ile team nzima ya comedy, sisi ni familia. Sisi hata tunapoishi tunaishi mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja, wote tuko sehemu moja. Kwa hiyo hatuwezi kufanya tu saizi kwa sababu mishe zangu mimi zenyewe zinanipa hela ndefu. Mishe za Joti zinampa ndefu, Mpoki zinampa ndefu, Makrega ndefu, Wakuvanga ndefu. So kwa nini sasa tena utuchanganye utupe hela fupi? Kwa hiyo mtu akiweza kuivusha kwenye ituzidi zile tunazipataga kama kawaida. Kwa hiyo sio issue ya kupenda, issue kuweka mpunga ubaoni.
Ni pesa ngapi hizo ambazo mnahitaji ili mrudi?
Hatuwezi kutaja amount hizo, hivyo mambo ya ofisini mwanangu, utataja huku kwenye Serengeti ni kuchanganya material.
Watu wengi wanasema Masanja ni mchungaji fake kwa sababu ukimzingua Twitter na kublock.
Rudia tena.
Watu wengi wanasema Masanja ni mchungaji fake kwa sababu upande wa Twitter mtu akikujibu ambavyo wewe haupo sawa unamblock.
Ni vile tu hawajui maandiko. Kwa hiyo wanafikiri mchungaji akiwajibu mkato ndio sio mchungaji, lakini hebu jifunze kwa Yesu. Sijui umeelewa? Biblia inasema Yohana akatuma wanafunzi wake waende kwa Yesu wakamuulize, wewe ndio yule tulikuwa tunategemea au tumuulize mwingine? Alichowajibu akaambia, nendeni mkaambie Yohana Mbatizaji, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Hayo ni majibu ya mkato. Unanielewa sijui? Watu wengine wakaenda kwa Yesu wakamuuliza, wakasema, mwalimu, fanya nini ili nipate uzima wa milele? Umesikia majibu aliyowajibu pale, sijui unanielewa? Kwa hiyo kuna majibu ambayo ukimjibu mtu kikawaida anaona kama umemclash, lakini ukweli ndivyo inavyostahili watu wajibu. Na neno la kwamba mimi nawablock watu Instagram ni hisia tu, wanajihisi kama wameblokiwa. Mimi ndio mtu wa kwanza ambaye siblockigi mtu, ila tu namjibu mtu kwa kadri alichosema. Yani unachopanda ndio unachovuna, bila kujali mimi mchungaji au nini. Ukizingua nazingua, ukija kitumishi najibu kitumishi, hivyo hivyo. Yani ndivyo tafsiri ya unavuna ulichopanda.
Okay, mimi natumia sana Twitter, lakini kuna muda inakuwa ni mada kuhusu Masanja, Masanja wanakuzingua sana. Hazikuboi.
No, mimi ndo na enjoy kwa sababu ngoja kwa bibi.
Kuna wakati unatafuta nafasi watu hata wazungumze kuhusu wewe, na hamna mtu anayezungumza kuhusu wewe, lakini ukiona most, wewe unajua kwanza followers wetu walioko Facebook, Instagram na Twitter wana tofauti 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 fulani hivi. Kama umewahi kufanya research uone. Imagine wale watu walioko Twitter. Angalia title zao, watu ambao wanafanyaga ligi kwenye akaunti yangu ya Twitter. Ni watu ambao kila mtu ana majukumu fulani, ma CEO, sijui unanielewa, ma managing director ndio wako huko kwenye ma Twitter. Alafu hao wanaanza kuleta ligi kwenye akaunti ya Masanja kulingana na kitu fulani. Wewe unawezaje kumfanya mkurugenzi akujadili kama hauna impact? Kwa hiyo mimi na enjoy sana kuona at least nimewapa ajira baadhi ya watu hata kumzungumzia Masanja kuliko angeweza kukaa tu idle asiwe na kitu cha kufanya. Kwa hiyo mimi I'm very happy. Najisikia vizuri.
Masanja ni mfanyabiashara na of course wafanyabiashara huwa wanaangalia sehemu ambapo faida ipo. Wewe ni mkulima vile vile na vile vile ni mchungaji, na inaaminika baadhi ya watu wanasema kuwa baadhi ya wachungaji wanafanya uchungaji kwa sababu ya kupata pesa na vitu kama hivyo. Pesa unaipatia wapi zaidi? Yaani faida yako unaipatia wapi sana?
Bro, yani kwanza swali la kitoto sana mwanangu. Hela unaipata wapi? Hela si inatafutwa mwanangu, hela unaipata wapi vipi? Hela inatafutwa. Na umesha mention mimi mkulima, mimi mfanya biashara, mimi msanii, mimi mchungaji. Ukiniuliza leo Masanja anapata wapi hela, nisaidieni wewe mwenyewe kujibu, yani napata wapi sasa?
Yaani swali lake alikuwa anataka ajue unapatia wapi zaidi, kwa sababu kuna uchungaji, kuna kilimo, ni kipi ambacho kinakupa hela zaidi?
Tofauti tu na uchungaji. Uchungaji ni huduma. Kwa hiyo uchungaji sio biashara kwamba unafanya uchungaji ili upate hela. Uchungaji ni huduma, hivyo vingine vyote ulivyovibakisha ndio vinaleta hela.
Okay, sawa. Umekuwa ukijaribu kushare clip za wewe na mtoto wako. Mtoto wako anakuwa mbishi sana kwenda shule. Ni ina ukweli, yaani kwamba mtoto hataki kwenda shule kweli au inakuwaje hapo? Ni utani ambao mnaofanya?
Sasa mwanangu, utani na dogo yule anaelewa nini? Kama tu unamwambiaje dogo tufanye utani? Actually kama ambavyo unajua watoto wengi wana hulka ya kukataa kuamka mapema. Ukiamka kuwapeleka shule wanaona kama usumbufu usumbufu hivi. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuminyana nao, kujadiliana nao hadi wakubali waende shule. Kwa hiyo mimi dogo akikataa kwenda shule tunaanza kikao hapo, tunajadiliana, sio kulazimishana, tunajadiliana. Ujue mtoto anasikia, mtoto anaelewa. Umeelewa sijui? Issue ni sisi tunawaamliaga vitu kwa nguvu. So mimi mwanangu nimekataa mambo ya kumwamlia kwa nguvu. Akigoma kwenda shule tunakaa tunajadili, namsimulia umuhimu, nampa mifano ambayo kuna vikao viliwahi kukaliwa kwenye vitu ambavyo kuna mmoja alikataa, alafu baadaye wakapata maelewano. Naambia kwa nini tusifikie muafaka na yeye? Na wakati wewe unazungumza umeshamuomba wife kama wife alikuwa mbali asogee karibu abebe na sausage ili dogo. Wakati mnajadili unamuonyesha na sausage, anakubali, anaenda shule, maisha yanakuwa rahisi.
Hivi ni tabia gani ambayo Masanja hataki kabisa mwanae aje kurithi kutoka kwako?
Tabia ambayo dogo hajalisi, ampende tu Mungu. Yaani dogo akiwa anampenda Mungu, mimi hiyo tu nikimrithisha, mengine yote ajiongoze.
Ambayo hutaki wewe arithi kutoka kwako?
Sitaki hadithi. No, mimi kwangu hamna ambacho kibaya. Mimi vyote hadithi kutoka kwangu mimi ni genuine, kwa hiyo hadithi kila kitu.
Sema hii ya kusoma hii inawezekana kwa amerithi kwa mama au baba.
Ipi hiyo?
Hii ya kukataa kusoma somo, kukataa kwenda shule nini?
Nafikiri jirani yetu kuna hapo tunapokaa nyumba ya nyuma kuna mwanangu mmoja fulani alikuwa ananisimulia siku moja tulikaa kikao cha mtaani akasema hizi ndio tabia zangu mimi ambapo nilikuwa sipendi shule. Kwa hiyo kwa sababu ni majirani, unajua majirani kuna tabia mnaanza kushare na hizi ni tabia za majirani zetu pale fulani.